Vimbweta vyote ambavyo nimeviangalia hapa, nimeviona hapa. Nimeamua naweza niacha hapa kimbweta. Nimeamua naweza niacha hapa kimbweta. Wanangu nakuaje kwanza? Kwanza na mshikaji wao. Unakuaje mwanangu? Shikilia kwanza mic hapa. Kama kawa sio, unaitwa nani mwanangu?
Naitwa David.
Dave, mwaka ngapi unachukua?
Mwaka wa kwanza.
Kozi gani?
Finance.
Finance.
Eh.
Bwana mimi naitwa Easy Mnyama, au sio bana? Natokea Teembo TV bila shaka. Nipo hapa kwa ajili ya kupata maoni. Teembo TV ina vipindi vyake ambayo itakwenda kuifanya siku za weekend, siku ya Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Vipindi hivyo ni kama ifuatavyo. Kipindi cha kwanza ni kuhusiana na masuala ya michezo ambacho kitakuwa kina hold siku ya Ijumaa, kinaitwa Sports Campus. Alafu kipindi kingine ni kuhusiana na masuala ya Mungu, kitakuwa kinaitwa The Red Yellow Show. Alafu kipindi kingine ni kuhusiana na masuala ya lifestyle za wanafunzi ambao watakuwa wanafunzi wanavyoishi hapa vyuoni, au sio bana? Kipindi hicho kitakuwa kinaitwa The Street Campus. Labda kwa maoni yako wewe ningepata, ungependelea tuanze na kipindi gani ambacho kitakuwa kinakukosha zaidi?
Kipindi cha michezo ama
Michezo. Mimi kwa sababu gani mwanangu?
Michezo ni sehemu ya burudani na sehemu ya refreshment.
Yeah. By the way, siku ya Jumamosi kutakuwa kuna Welcome Fest sawa, ambayo itakuwa inafanyika pale Carnival. Una taarifa hiyo kwanza?
Hapana.
Au unahusu bana? Basi muipate hii taarifa sasa kwamba siku ya Jumamosi kutakuwa kuna Welcome Fest ambayo itakuwa inafanyika pale Carnival. Hii inasaidia kukutana na watu tofauti tofauti, kushare ideas, kushare number pia kwa ajili ya discussions zingine tofauti tofauti. Sio darasani tu, hata connection unaweza kupata mule mule, sio bana? So kama unaona first year yuko hapa hivi ana connection yao. Yani kama hivyo. Kwa hiyo mzingatie, msikose siku ya Jumamosi Carnival, kutakuwa kuna Welcome Fest, au sio bana? Maybe uchagua mtu wa kumpa yote mic tu. Ungependa kumpa nani mic? Kati ya wote hapo. Chagua mmoja tu. Wampe, mpe. Chagua tu tap tap toke time au sio? Tupite hata wewe tupite vimbota vyote.
Nisaidie tu hapo, unaona hapa mimi wako serious.
Huyu hapa mwanangu. Mimi nimekupendelea huyu hapa. Dada mambo. Unaitwa nani? Msaidie huyu hapa. Huyu hapa. Dada mambo.
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Brenda Dastan.
Mwaka wa kwanza au sio? Kozi gani unachukua?
BCom in Finance.
Oh, bila shaka nadhani umesikia vile vipindi ambavyo tumevitaja hapa, vitu vitatu. Labda ni kipindi gani ambacho wewe ungependa basi tuanze nacho?
Michezo.
Michezo. Kwa sababu gani? Mtupe faida mbili tu za michezo.
Obviously inaimarisha afya.
Yeah.
Pia ni burudani.
Au sio?
Hamna mtu ambaye hapendi burudani.
Basi nimependa. Basi kwa basi wa mwisho mchague mmoja tu, naye nakupa ofa, mchague mmoja tu. Akisha amechukua mic. Huyo huyo. Mnyokee kabisa moja kwa moja, mnyokee, asiogope. Jamani, jamani msiogope. Nyinyi wanachuo, wanavyuo sasa hivi imeshakuwa, au sio bana? Unajua mtu kwanza ukishakuwa mwanachuo lazima kwanza ujiamini, au sio bana? Kujiamini ni swala la muhimu sana. Hata kwenye presentation hapo mnafanya mna nini hapo, mnaandika nini, mna discuss, lakini kuna mwisho wa siku nini? Kupresent, au sio bana? Kwa hiyo ni mmoja wapo ya kujenga confidence hata darasani. Mwanangu, unaitwa nani mwanangu?
Naitwa Kevin.
Mwaka wa kwanza bila shaka. Kati ya vipindi vitatu ambavyo tumevitaja hapa, labda ni kipindi gani ambacho kitakuwa kinakusaidia?
Ndio. Lazima itakuwa michezo tu.
Michezo. Mwanangu michezo kwa sababu gani maybe?
Sababu napenda michezo, napenda kucheza.
Au sio? Labda tungefanya fanyaje hapo, tunafanyaje? Michezo ya hapa ndani tu au hadi nje zaidi?
Ha? Michezo yote, mpira wa miguu napenda sana.
Wa shukrani sana wanangu, nimependa, lakini mwanangu bado hajaridhika hivi. Basi tumalizie wa mwisho. Basi tumalizie wa mwisho. Jamani dada, nitakuchagua basi wewe bahati yako. Huyu hapa. Tumpe huyu hapa. Alafu anajiamini kweli anaonekana. Dada mambo. Mambo.
Kweli hapana.
Tumpendelee huyu hapa hivi anajiamini. Huyu hapa madam anajiamini. Madam mambo. Jamani. Hivyo wanangu mmoja tu ndio anaokoa mtu kike. Huyu hapa anasema anaumwa koo. Wanangu bila shaka wanangu nimefurahi sana, nimeenjoy kwa ajili kwa sababu mmeshare na mimi. Au sio bana? Msisahau lakini siku ya Jumamosi kutakuwa na Welcome Fest ambayo itakuwa inafanyika pale Carnival. Msikose Carnival, ambia kuna connection pale mnapata connection nyingi sana, nyingi nyingi. Nimeshazitaja hapo hivi. Asanteni sana. Pengine kimbweta kingine. Jamani. Hichi ndio kimbweta cha pili. Naweza na nani? Kuna mwanangu hapa. Kwa mwanangu nakuaje?
Nyama tu.
Kama kao shikilia mic ya kwako. Bila shaka unaitwa nani mwanangu?
Kwa Chris.
Mwaka wa kwanza obviously ndio.
Eh, mwaka wa kwanza.
Teembo TV, mimi naitwa Easy Mnyama, au sio bana? Ndani ya Teembo TV. Teembo TV na programu zake hizi tatu ambazo tutakuwa tunazifanya kila mwishoni mwa wiki, siku ya Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Itakuwa na vipindi hivyo vitatu. Kipindi cha kwanza kuhusiana na masuala ya michezo ambacho tutakuwa kinaenda kwa jina la Sports Campus, alafu kipindi kingine ni kuhusiana na masuala ya lifestyle za wanafunzi wanavyoishi hapa chuoni ambacho kitakuwa kinaitwa ya Street Campus, au sio bana? Kipindi kingine cha mwisho ni kuhusiana na masuala ya Mungu, The Red Yellow Show, kitakuwa kinaenda kwa hivyo jina, au sio? The Red Yellow Show inahusisha masuala ya kimungu zaidi. Tunakukuta kama umezagazaga kama hivyo, tunakupiga swali. Swali, tuambie basi neno lolote ambalo unalijua kutoka kwenye Biblia. Limeandikwa na nani? Limetoka wapi? Au sio bana? Ndio kama hivyo. Labda wewe ni kipindi gani ambacho utakuwa kinaukosha zaidi kati ya hivyo vitatu ambavyo nimevitaja?
Virudie.
Tuanze na wewe. Tuanze na wewe hapo.
Ah, nimekubali hapo. Nimesema kuna mambo ya social.
Ya michezo, lifestyles na all about God.
Ah, mambo ya lifestyle nini mnyama.
Lifestyle sio bana? Mimi kwa sababu gani?
Ah, inategemeana sasa, maana kuna lifestyle nyingi, inategemea kila mtu anaishi lifestyle anaitaka yeye kwenye maisha yake. Sasa unajua nchi ni huru hii.
Of course.
Huwezi mforce mtu jinsi aishi, kwa hiyo nakubali sana.
Kwa shukrani mwanangu. Basi chagua mtu mmoja tu kwenye hicho kimbweta. Chagua mmoja tu alafu mgei, mbless mic hapo na yeye atoe maoni yake.
Na jinsia gani?
Yeyote utakayopenda basi tuanze na hakika hiyo to balance nature. Yeah. Ya kike.
Na kike.
Yeah.
Niangalie basi. Chukua.
Mpe tu, mpe. Dada chukua mic, chukua mic dada.
Ah, Jesus.
Mambo zako, mambo zako, mambo.
Poa.
Mambo sister.
Poa.
Unaitwa nani?
Aileen.
Nadhani umevisikia hivyo vipindi ambavyo nimevitaja hapo vitatu. Labda tungeanza na kipindi gani ambacho kitakuwa kinakuvutia mno?
Chochote tu.
Chochote. Basi tupe kimoja. Ndio maana tumevitaja hapo ili utupe hapa, tunataka maoni. Michezo, lifestyles na kuhusu Mungu. Yaani kipindi gani ambacho kitakuwa kinakukosha zaidi nadhani labda ili tukitilie mkazo. Tuambie hapa. Michezo.
Michezo.
Kwa sababu gani labda?
Michezo sinamweka mtu anakuwa fit.
Yeah.
Anakuwa fit, flexible hivyo.
Au sio? Nimependa. Basi chagua basi na wao mwisho, mpe bless mic ya mwisho afu tunatembea kwenye kimbota kingine chap. Huyo huyo. Chukua mic mwanangu, chukua mic. Kwa mwanangu nakuaje? Bana nadhani umevisikia hivyo vipindi vitatu ambavyo tumevipendekeza hapa. Labda kipindi gani ambacho utakuwa kinakukosha zaidi ndani ya Teembo TV cha dini?
Cha dini. Cha dini.
Obviously ndio nikupige, tuanze na wewe kwa sababu umekipenda kipindi cha dini. Labda unaweza kututajia neno ambalo unalijua kutoka kwenye Biblia limeandikwa na nani na linatoka wapi?
Yaani limeandikwa na nani? Si mwandishi.
Mm.
Msinune jamani, toeni
Nakupiga swali basi tuanze hivi. Tuanze fresh, start fresh, au sio? Basi tutajie kifungu chochote cha kwenye Biblia ambacho unakijua afu kinatambia kinatoka wapi?
Zaburi 118 mstari wa 6. Bwana akiwa upande wangu sitaogopa, mwanadamu atanitenda nini?
Over.
Over.
Oh, asante mwanangu. Fresh mwanangu. Basi na wewe mbless wewe ambaye umekaa naye hapa. Tumalizie.
Sasa mimi naomba ni bless huyu hapa.
Mbless huyo hapa.
Kwa bana.
Basi dada, mambo wakujue unaitwa nani?
Poa, naitwa Angel.
Angel.
Mm.
Angel. Angel, kwanza umechukua mic kwa confidence sana, unajiamini, nimependa afu. Basi tuambie, tuanze na wewe, labda maoni gani ambayo ungeyatoa?
Yaani maoni kivipi?
Ya kati ya vipindi vitatu ambavyo nimevitaja, labda tungeanza na kipindi gani ambacho kitakuwa kinakuvutia zaidi? Michezo, lifestyles na vyote kuhusu Mungu.
Mm, lifestyle.
Lifestyle. Kwa sababu gani?
Kwa sababu kila mtu ana lifestyle yake.
Yeah.
Kwa hiyo kuna watu wanapenda kujifunza, ajue mtu fulani anaishije, yaani labda na yeye angalia anaishije, ajiweke vile, labda mtu huyu lifestyle yake kila Jumapili anaenda kanisani.
Yeah.
Kwa hiyo na yeye labda maybe na yeye anaanza hivyo.
Oh, hapo nimependa. Wa mwanangu, tumalizie na